Tunafanya hivyo ili kuimarisha uwezo wa wataalamu na kampuni za hapa nchini, lakini pia kwa lengo la kuhakikisha fedha zetu zinabaki nchini ili zisaidie kukuza uchumi wetu. Kama mjuavyo, ukimpa mkandarasi wa ndani, maana yake fedha hiyo itabaki kwa vile ataitumia hapa hapa nchini. Ataweza hapa nchini na kuwanufaisha Watanzania wengine. Anaweza akanywa pombe, anaweza akanunua bia, anaweza akaongeza mke, anaweza akajenga nyumba. Hii yote ni faida ambayo inabaki hapa ndani. Au akaongeza mume, kwa sababu siku hizi wapo wanaume wanaotolewa mahali. Waheshimiwa Mawaziri wa Ujenzi, ndugu washiriki wa mkutano, mabibi na mabwana, pamoja na umuhimu wa sekta ya ujenzi na mafanikio yaliyopatikana, sekta hii hapa nchini imeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali, zingine zimezungumzwa na wenye viti wa bodi hizi tatu. Baadhi ya changamoto hizi zipo kwa upande wetu serikali, na hili nataka nikiri kwa dhati, na ndiyo maana Chief Secretary ameelezea hapa hatua ambazo tunazichukua sisi kama serikali katika kukabiliana na changamoto hizi ili ziweze kupata ufumbuzi wa kudumu, ikiwa ni pamoja na kubadilisha baadhi ya sheria, kwa sababu bila sheria kuzibadilisha saa nyingine watu wanatumia hiyo loopholes kuwanyanyasa makandarasi, mainjinia na kadhalika. Kwa hiyo yale ya upande wetu wa serikali nataka kuahidi, kama alivyozungumza katibu mkuu kiongozi, tutayashughulikia kwa haraka zaidi. Lakini zipo kwa upande wa wadau wa sekta hii pia. Mwenyekiti wa bodi wa makandarasi ametaja baadhi ya changamoto zilizoko upande wetu wa serikali pia, ikiwemo ucheleweshaji wa malipo, vikwazo au masharti yasiyo rafiki yanayotolewa katika zabuni na utoaji wa zabuni kwa ujumla, dhamana ya bima, benki au performance and dhamana ya zabuni, mazingira yasiyowezeshi ya kuwafanya makandarasi wa ndani kushiriki kwenye miradi mikubwa. Nimezipokea hizi changamoto na tutakwenda kuzifanyia kazi. Kuhusu swala la ushirikishaji wa makandarasi wa ndani kwenye miradi mikubwa, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Katibu Mkuu Kiongozi ameeleza kuwa serikali inapitia upya mikataba na kuisha kipengele cha local content ili miradi mikubwa inayotekelezwa iwahusishe wataalamu na makandarasi wa ndani. Aidha, Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa serikali inaandaa sheria itakayolazimisha ushirikishwaji wa wataalamu na makandarasi wa ndani katika miradi inayotekelezwa na kampuni za nje. Iwe ni lazima, isiwe hiari. Lakini kuhusu swala la dhamana, nafahamu kuwa sheria inamtamka kuhusu dhamana ya bima au benki, na kwenye miradi mingine inatumika bid declarations guarantee. Hata hivyo, nakumbuka wakati nikiwa waziri wa ujenzi tuliwahi kutekeleza mradi mkubwa wa daraja la Mbutu ambalo kwa ubia wa wataalamu na makandarasi wa ndani bila kutumia dhamana ya benki wala bima. Tulitumia letter of comfort kutoka CRDB, kutoka CRB, Contractors Registration Board. Sasa naweza nikajiuliza, hiyo letter of comfort ziliisha, ilikuwa ni moja tu. Ilipotolewa kwa Mbutu ile barua hiyo moja na zikaisha. Na kama hazitolewi, wa kulaumiwa ni nani? Kwa sababu tulianza na mradi wa Mbutu na bahati nzuri performance yake ilikuwa nzuri sana, ulitengenezwa vizuri sana, quality it was very good, lakini pia gharama ikawa chini sana.
Lakini letter of comfort ilitolewa na bodi ya makandarasi. Lakini kama sikosei, kuna mradi mwingine kule Musoma Butiama wa kilomita 50. Walijiunga hao hao Mbutu na wengine wakaongezeka. Sifahamu walikuwa makandarasi 10 na ngapi. Wakati naenda kuweka jiwe la msingi mradi ule, walikuwa wamebaki makandarasi watano. Wengine walienda wapi? Wako wapi? Kwa nini siku anakabidhiwa contractor site walikuwa makandarasi 10 na kitu wamejiunga. Baada ya miezi kadhaa kwenda kuweka jiwe la msingi walikuwa wamebaki watano. Hapo napo serikali ilaumiwe. Kazi kweli. Hivyo ndugu zangu, nitoe wito kwa watendaji wetu nao kutokuwa vikwazo kwenye masuala hayo ya dhamana. Lakini kwa kuwa swala hili ni la kisheria, nitoe rai kwa Wizara ya Ujenzi kuangalia mapungufu yaliyopo kwenye sheria ili yasiathiri ushiriki wa wataalamu na wakandarasi wetu kwenye miradi. Ikiwezekana sheria iliyopo ifanyiwe marekebisho haraka, kwa sababu hili nalo sio tatizo. Waziri.